Ni siku ya Jumamosi ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ndugu zangu, dada zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Huhali gani? Ninatumai kwamba mmeweza na kuamka mkiwa salama, mkiwa mnamshukuru Mwenyezi Mungu, maana tumeweza na kuingia weekend akiwa ametulinda, akiwa ametutunza, akiwa yani tu ametuonia mema yake katika mambo tofauti tofauti kati ya wiki. Hivyo basi tunafana kumshukuru. Pia ni asubuhi njema ambapo tutaweza na kupokea neno la Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ninakukaribisha ili tukaweze na kuzipokea hizo baraka kwa pamoja kupitia kwa mtumishi wake ambaye ni Pastor Zakayo Kaesa kutoka kanisa la ABC Kithiani Mukaa Pastorate Makueni Sub Quarter. Nikitumai kabisa wewe uko tayari kabisa kuweza na kupokea hayo yote, maana kwa kweli kabisa ni baraka tele kusikia neno la Mwenyezi Mungu, kuombewa, kupokea hata na nyimbo ni baraka tele kutoka kwake. Karibu.
Jambo mtazamaji, karibu siku ya leo tupate kushirikiana kwenye kipindi hiki Manyunyu ya Baraka. Tutapata somo la kutuongoza katika kitabu cha Nahum, sura yake ni ya kwanza, aya yake ni ya pili. Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipiza kisasi. Bwana hujilipiza kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipiza kisasi juu ya adui zake, huwawekea adui zake akiba ya hasira. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya kuiona siku ya leo. Hivyo basi jina lako lihimidiwe na ukapate kuinuliwa pia. Tunakushukuru kwa ajili ya kibali cha uhai. Tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako pamoja nasi. Utubariki katika neno lako ninapolisoma na ukapate kujifunua kwetu na njia za kipekee. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen. Ningependa tupate kuzungumzia juu ya kwamba Mungu wetu hapaswi kushikanishwa na mambo mengine. Mungu hawezi kulinganishwa na kitu kingine chochote katika ulimwengu huu, kwa sababu yeye tumeambiwa ya kwamba ni Mungu mwenye wivu. Kwa nini umshikanishe na kuabudu miungu? Kwa nini umshikanishe na mambo ambayo hayafai? Na unajua tu hukumu yake imewekwa kwa ajili ya wale ambao wanayofanya mambo kama hayo. Mungu hapendezwi kamwe na ibada lisilo la kweli. Lakini ibada linaloabudiwa katika roho na katika kweli ni ibada ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Mtazamaji wangu, je, unafanya ibada ya namna gani? Ama ibada yako iko namna gani unavyoenenda mbele za Mungu? Ningependa sana nipate kukupa mwelekeo ama pia mfano. Kuna watu wakishiriki katika ibada, ibada likiisha saa 6 ama saa 7. Kuanzia saa 9 mtu anajua kuna mahali pengine ambapo atakimbia kwenda kuabudu namna ingine licha na ile ya kweli. Ni sawa na kuona ya kwamba mtu alikuwa katika ibada, lakini kwa jioni na usiku kucha anaita mtu wa ushirikina na anafanya mambo ya ajabu pale kwake nyumbani, na akiwa uchi tu. Aliletwa na nani? Huo mpango uliingia kwa nini? Na Mungu ameandika ya kwamba usiabudu kiumbe kingine, mimi ni Mungu wako. Hiyo ni amri ambayo Mungu aliweza kuweka. Hasira za Mungu ilikuwa kwa watu wa Nineve kwa sababu walijichanganya katika kuabudu kwao. Wako na Mungu aliye wa kweli, na mara nyingine wanavutwa na watu wengine ambao wanaabudu sanamu na watu ambao wanaabudu vitu ambavyo havina uhai ndani yake.
Kama vile kusimamisha ng'ombe ama mnyama fulani wa kuchongwa, na Mungu anasema tusijifanyie sanamu la kuchonga na tuliabudu kama Mungu. Hawa watu wa Nineve hawakumpendeza Mungu, na ndio sababu walionywa wakati wa Yona ili waende kuhubiriwa ili wabadilishe mioyo yao. Asubuhi ya leo ninapozungumza nawe mpendwa, toka katika kuabudu miungu mingine. Kuna watu wanalisha wanyama fulani katika nyumba ambao hawafai, kama nyoka. Unajua kuna mahali imewekwa na we mwenyewe unajua vizuri, na unatoa amri hiyo mlango isifunguliwe. Unaona hiyo mnyama yuko pale, ni wewe unajua peke yako, labda watu wa nyumba hawajui, au ulileta kwa njia zile ulileta na ukaweka pale. Hiyo ni mambo ambayo yanaweza kumkasirisha Mungu sana na kupata ghadhabu pale pale ulipo. Kwa hivyo jihadhari mpendwa, na kutahadharisha mapema. Ikiwa wewe uliweza kujichanganya ibada ya kweli na ibada zingine, amua jambo moja, usiwe domo kuwili. Kama ni kuenda na Mungu, kaa kuabudu Mungu peke yake. Kama ni kuenda na miungu, kaa katika hali ya miungu, lakini ujue kuna thawabu ya aina hiyo, na si poa wala si nzuri. Kwa hivyo mpaka ujihadhari na kujua kwamba Mungu ambaye tunayemwabudu si Mungu wa kuchanganywa. Huo ndio ujumbe wetu. Kwa hivyo unapoabudu katika kanisa, tosheka. Umeabudu, ukaimba, ukamfanyia Mungu, hata ukamtolea sadaka, fungu la kumi na matoleo ingine ambayo yanahusu kazi ya Mungu pale, basi ridhika na hizo tu na Mungu atakubariki. Lakini usijitafutie namna ingine ya ibada ambazo hazifai, ibada ambazo haujui zinaongozwa na watu walianza vipi, hujui wanakaaje, na hata pia hujui mwelekeo wao ni wapi. Jihadhari sana mtazamaji wangu, muumini uliye wa kweli, simama imara mpaka Kristo ajapo. Usigengeushwe kwa sababu watu wanavutwa na wengine tu. Kuna watu wanaenda na mivumo ya watu wengine. Usikubali hata kamwe kwenda kushiriki katika ibada ya miungu ambazo hauelewi. Unaweza kukusanya watoto wako wapeleke mahali wameombewa na pasta, ama mtoto aliwekwa wakfu kanisani, wao unapeleka kwa watu wa ushirikina, fanyeni hivi na lile, beba hii, watoto wao wakifanya hii na hii. Ole wako kama uko katika mambo kama hayo. Lakini kuanzia sasa, Mungu mlango umewekwa wazi. Badilike leo, umeamue Bwana, nimeacha, sitarudi tena kuwa vile kama vile mwimbaji, na utaenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Utainuliwa. Tenda lolote ambalo unalitenda ukijificha, lakini elewa ya kwamba Mungu anaona. Yeye hawezi akafichwa jambo lolote na mtu. Hata chini ya bahari yuko kule, hata kila mahali ni Mungu. Kwa hivyo jihadhari na Mungu akubariki. Anaamua leo na kumwabudu Mungu pekee. Acha kuchanganya ibada ya kweli na ibada ya uongo. Wakati huu unapaswa kujibadilisha ama kugeuza moyo wako na kumwambia Bwana, nimekurudia, sitawahi tena kufuata mambo hayo, nitakaa katika ukweli wako na kukuamini wewe. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, jipe moyo. Kuanzia leo jibadilishe na uokoke, umtambue kuwa Kristo ni Bwana na ndiye utakayeshiriki naye milele mpaka mwisho wa maisha yako ulimwenguni huu. Bwana alibariki neno lake. Na tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa amani, Mungu uliye tumaini na kimbilio letu, sante kwa ajili ya neno lile ambalo tumelipata kulingana na jinsi ulivyokusudia kwetu.
Tunaomba ukapate kutubariki. Muinue sasa mtazamaji pale, ukamtie nguvu, ukapate kumsaidia na umpe kuamua kuendelea na kuabudu Mungu aliye wa kweli. Watu tunaona wamejifuatisha namna za dunia hii na hata wengine kushiriki kuabudu miungu wasilolijua. Baba, wabadilishe katika mioyo yao ndiposa ikuelekee, ili waabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen.
Mungu ni mwenye haki na hukumu uovu. Na pia tumeweza na kujua kwamba kama wewe ni mwenye haki, Mungu mwenyewe wakati ambapo unafanyiwa hata dhuluma, Mungu anaona na Mungu ataweza na kuleta haki yake. Usikate tamaa, zidi na kumtumainia na kujua kwamba yote ambayo huwa unayaona mbele zako, wakati mwingine unakumbana nayo, unajiuliza maswali ambayo hayana mwisho. Unajiuliza, unaona kwamba ni kama hupendwi na Mwenyezi Mungu, unaona kwamba unajiuliza kuna Mungu kweli? Unajiuliza, mimi nimeishi kumtumikia huyu Mwenyezi Mungu, nimeishi kumtumainia huyu Mwenyezi Mungu, mbona haya yameweza na kunikuta? Mbona haya nimeweza na kuyaona mbele zangu, nimeweza na kuyaona katika familia yangu, nimeweza na kuyaona katika ile kazi ambayo huwa ninaifanya. Kila yani dhuluma Mwenyezi Mungu anaona kwa wakati wake, ataweza na kuleta haki, na hiyo haki utaweza na kuifurahia kwa wakati ambao unapitia magumu. Kubali, kubali tu na ujipeane mbele za Mwenyezi Mungu na muombe kwamba akaweze na kukutia nguvu ya kuweza na kushinda hayo yote, maana kwa wakati wake utaweza na kuona haki yake, ataweza na kukutetea kama mtumishi wake. Usikate tamaa. Ni siku ambapo ndugu zetu, dada zetu wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Pia ni siku ambapo huwa na shughuli tofauti tofauti na hafla tofauti. Wengine siku ya leo watakuwa wanasindikisha wapendwa wao, wengine wanalia sana. Ni maombi yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu kapanguze machozi yenu, kawatie nguvu, faraja ambazo hutoka kwake, akaweza na kuwabariki nazo. Kwa wale ambao wako na hafla za kufurahia, huwa ninawakumbusha kwamba mkaweza na kufurahia kwa njia ambayo inaweza ikampendeza Mwenyezi Mungu, na Mungu akawaone mema yake.